Ya makavazi ya kitaifa National Museum inanuia kuanzisha mradi wa kujenga makavazi ya kwanza nchini ya baharini kwa ajili ya kuhifadhi historia ya kitaifa ya maisha na bahari, biashara ya baharini zama za kale. Wataalamu wanaendelea na utafiti kuhusu jahazi moja ya Kireno iliyozama zaidi ya miaka 500 iliyopita ili kujua chanzo cha ajali hiyo ya meli na vilevile bidhaa ambazo meli hiyo ilikuwa ikibeba. Shughuli hii pia inanuia kuleta ajira kwa vijana kupitia kazi hiyo ya ujenzi ya makavazi hayo ya kazi ya kuwaongoza watalii.
What we are doing is assessing the site and excavating, trenching to understand how the structure of the ship is and what's the situation, or how many artifacts are still there and how much it will take to fully excavate it. The site is amazing. It is a privilege to excavate a shipwreck like this. It's a privilege to excavate in such a beautiful place as Ngomeni, and it's a privilege to work with such a wonderful team. We have Dr. Bira has been training the local divers, and they are professional and very competent and dedicated. So this excavation is going really well.
Chini. Kwa hivyo tunatafiti ile jahazi tuweze kuliunda mfano wake mkubwa, saizi yake kabisa, iundwe na ijengwe huku juu. Nikiwezekana itaundwa hapa Ras Ngomeni, mahali ambapo itakuwa ni museum. Mtu akija, sio nyumba, ni ile jahazi yenyewe, itakuwa ni kama meli iko huku juu, lakini hiyo meli iko juu inakuwa ni museum. Mtu akiingia ndani anapata historia yake, anapata muundo wake, anapata zile vitu zilikuwa ndani na historia yote iko pale ndani. Lakini pia hivyo ile iko chini inahifadhika. Kwa mfano mgeni amekuja na ameona ile iko juu, anaambiwa hii unaona hapa juu kuna ile iko chini ndio hii, lakini imehifadhika kule chini, kwa sababu ukitoa zile ambao kule chini ukija nazo juu zinaharibika kwa haraka. Kwa hivyo zinahifadhika uzuri zikiwa pale. Ndio maana tunataka kutengeza model yake iwe huku juu.